Mwananchi ambaye unajua wewe uko chini ya nzengo, naomba utege sikio uelewe hili jambo linakulenga moja kwa moja. Hili swala limetoka nchini Kenya.
Na kabla hujaendelea, nzengo ni kwa upande wa kanda ya ziwa. Wanatumia neno nzengo.
Ukienda kaskazini wana neno lao, ukienda nyanda za juu kusini na kwenye
Ukienda pwani kule wana neno lao. Na ndio maana mara nyingi kuna mwaka jana ilikuwa mtu akisikia neno nzengo anashtuka, nzengo ndio nini? Lakini kwa mtu wa kanda ya ziwa ukimwambia nzengo, anakuelewa vizuri kabisa.
Okay. Kwanza tumeelewana mpaka sasa hivi.
Ni jamii ambayo inakubaliana kuishi katika misingi ya sheria fulani hivi, kikundi cha watu hivi.
Sasa bana, katika hali ya kushangaza, kanisa moja huko nchini Kenya panaitwa Kisii lenyewe limelazimika kuingilia kati na kufanya mazishi ya mwanamke mmoja ambaye mwili wake ulikaa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa muda wa wiki 3, na hii kutokana na wakazi wa eneo hilo kususia msiba.
Ndio
Yaani wamesusa, hawataki.
sababu za msingi.
Wakazi wa eneo hilo waliamua kufanya ama kuchukua maamuzi hayo kwa marehemu Linet Kerubo ambaye ana umri wa miaka 33. Kisa kinaeleza kwamba hakuwa na mchango wowote katika shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika katika kijiji kimoja ambako alikuwa anakaa kinaitwa Makongo Nyoni. Alikuwa hana ushirikiano na alikuwa hasi kwenye masuala ya misiba, yani hakuwa hai, alikuwa hasi. Yani ikitokea swala la msiba yeye yule ana mambo yake.
Aendi ile kuchangia zile 1000 moja ambayo tunachanga, achangi.
Oh, tumepika cha pamoja jamani, tule wote na nini.
Ukienda msibani huli bana, nasikia hakuna kitu kibaya kama kutokula msibani.
Utakula peke yako ikikukuta.
Baba
Bana, eleza Kerubo bana alikuwa akiishi na mama yake Imelda Otora, na amekuwa akishiriki na kujitoa kwa kiasi kikubwa katika mambo mbalimbali yaliyotokea katika eneo hilo, haswa leo yaliyohusiana na vifo.
ndio
Mama yake, ila yeye huyu alofariki alikuwa hajihusishi.
alikuwa anashiriki. Hizi zipo sana.
Umeona bana?
Yaani unakuta wazee wanatoka kushiriki, kijana umekaa tu, akienda mzee inatosha, akienda mama ameniwakilisha.
Kijana kashika niwakilisha bana, kamaliza mchezo.
Unashindwa kujielewa kama na wewe una miaka 18.
Tuje Tanzania, hili la kususiwa msiba lipo.
Linatokea yeye. Lakini hii wakati mwingine pia nitoe angalizo. Kwa unajua kuna ile mtu unakuwa umeajiriwa sehemu, unafanya kazi taasisi fulani.
Taasisi fulani
Waajiri wetu pia wamekuwa wagumu sana kutupa ruhusa kushiriki na jamii kwenye matukio kama haya.
paka kupangilia ratiba wewe mwenyewe.
Yani unakuta kwa mfano ratiba yako imebana na mazishi yanafanyika mchana au jioni.
Au alasiri hapa.
Umeelewa? Lakini ukiomba ruhusa, bwana jamani, naomba ruhusa kidogo nitoke nikashiriki, unakuta baadhi ya taasisi zinawapiga pini, bwana fanya kazi bwana, mkataba wako unafanyaje?
Mkataba wako unasemaje?
Sasa unakuta kuna muda mimi nahitaji kwenda kushiriki, lakini mwajiri wangu ambaye ananipa fedha kula ya kila siku, na sasa ni mwisho wa mwezi, najua wananisikia vizuri, watupe ruksa ya kushiriki kwenye matukio ya kijamii.
Swala la kijamii.
Kwa sababu mwisho wa siku lazima sisi tuwe tunajamiana vizuri na jamii inayotuzunguka.
Mashirikiano.
Mshanielewa? Sasa mwisho wa siku tukipigwa pini, haiwezekani mimi natoka kazini na kwenda nani, yani naambiwa sawa, toka nenda. Ukija huku kazini
Utajua utakaa huko huko.
utaonana na mhasibu pale, atakata namna gani pale, hivyo imeisha. Kwa hiyo tupewe nafasi pia kwenye taasisi.